Ni sawa kwetu, hata kama ameitisha 100,000, tutabaki hiyo sauti yake tutatoa.
Amen.
Watu wa aina hii ni wazuri, watu ambao wanasema wacha tupe ruhusa twende tukamtafute. Walikuwa na imani wakienda, hao hawako wanajua amechukuliwa na upepo wa kisulisuli, lakini walisema labda ako mahali fulani, tupe ruhusa twende tukamtafute. Na hapa kuna kitu ambayo mimi naomba leo tupewe watu na nitarudia tena, watu hodari
Amen. Amen.
ndani ya kanisa, watu ambao watakuwa wakibeba shida za mchungaji kama zao, watu ambao watakuwa wakisema hata jambo fulani litokee, nitasimama na mchungaji.
Amen. Amen.
Glory be to God. Nitamtetea. Sitaki kujua vile watu watasema, sitaki kujua vile watu wataongea, lakini nimeamua kusimama na mchungaji. Nimeamua kuwa every Sunday nitaweka gari yake mafuta.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Hawa ni watu ambao wanahitajika tuwe nao, wawe mikononi mwako, wawe ndani ya praise and worship.
Amen.
Glory be to God. Wawe ndani ya ushers, wawe ndani ya project ya kanisa, kile ambacho kinataka kununuliwa, kuwe na watu hodari ambao wanasema kama hicho kimenenwa na wamama, nitatimiza vile mama amenena, vile kanisa limesema. Watu hodari ambao hawataki kujua wakitoa pesa zao zinaenda wapi, watu ambao wako na mzigo, watu hodari. Hili ndilo ombi ambayo ningependa tuombe asubuhi ya leo. Ombi la kwanza ni hilo. Ombi la pili ambayo tutaomba, kwa sababu tutashikanisha haya maombi. Maandiko yanasema ya kwamba akachukuliwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Saa zingine ni vizuri kuamua kubebwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Glory be to God. Kwa sababu tunapobebwa na Roho wa Bwana kuna mambo yatakuwa sawa. Hatutafifia katika maombi, hatutafifia katika kuabudu, hatutafifia kwa jambo lolote, kwa sababu tuna Roho ametubeba. Wacha nisome mstari uko hapa wa baraka sana maishani mwetu, Ezekiel 3:12. Haya ni maombi ambayo ninataka tuombe. Ezekiel 3:12. Ezekiel 3:12. Glory be to God. Ezekiel 3:12 inasema namna gani? 3:12 inasema aje? Wacha tusikie. 3:12 inasema hivi: Ndipo Roho akaniinua, nami nikasikia nyuma yangu.
Amen.
Glory be to God. Nani atanisomea hiyo? Kwa sababu nilikuwa natumia simu. Nani atanisomea? Nani atanisomea hiyo? Ezekiel 3:12 mpaka mstari wa 14. Ndio niendelee mahali ambapo nilikuwa nataka kuendelea.
Ezekiel 3:12.
Mpaka mstari wa 14.
Okay. Inasema, "Then the Spirit took me up, and I heard before behind me a voice of a great rushing, saying, 'Blessed be the glory of the Lord from his place.'" Verse 13. Okay. Wacha nisome tena Ezekiel 3 verse 12 inasema hivi, "Then the Spirit took me up, and I heard behind me a voice of a great rushing."
Wakati Roho wa Mungu aliponiinua, nikasikia sauti nyuma yangu. Mbele
His place.
Aha.
Verse 13, I also heard the noise of the wings of the living creatures that touched one another.
Alipoinuliwa na Roho, alipotazama nyuma, akasikia sauti. Glory be to God. Na baada ya kusikia sauti, maandiko inasema namna hii ya kwamba mahali pale kukatokea utukufu, mahali pale kukatokea utukufu.
Amen.
Baada ya yeye kuinuliwa na Roho, kuna mambo hufanyika wakati tumeinuliwa na Roho.
Amen. Amen. Amen.
Kuna sauti huwa tunasikia wakati tumeinuliwa na Roho.
Amen. Yes.
Ombi la leo, ninaomba Mungu atuinue kwa Roho wake.
Hallelujah. Yes. Amen.
Endelea kidogo ndio tumalize.
And the noise of the wheels over against them, and the noise of a great rushing.
Aha. Aha.
Verse 14.
Aha.
So the Spirit lifted me up and took me away, and I went in bitterness in the heat of my spirit, but the hand of the Lord was strong upon me.
Ninashukuru Mungu kwa sababu alipoinuliwa na Roho, Biblia inasema alienda kwa uchungu. Mahali alienda kwa uchungu, na baada ya hiyo akainuliwa, akapata mkono wa Bwana ukaja juu yake kwa nguvu. Alipoinuliwa na Roho, mkono wa Bwana ukaja juu yake kwa nguvu. Kuna mstari iko hapa, kwa sababu hii maandiko nimeshikanisha hivi kwa sababu nataka tuombe Roho wa Bwana atuinue. Mathayo ina mstari wa kwanza, mahali Yesu alichukuliwa na Roho wa Bwana akapelekwa kwenye nyika, akapelekwa kwa mlima. Ni vizuri, Glory be to God, ni vizuri kuinuliwa na Roho. Hebu tusomee hiyo, tusomee hiyo, tusomee. Pastor Consolata, tusomee.
Nitasoma Matthew 4 verse 1. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. Amen.
Endelea kidogo, endelea.
And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward an hungered. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command these stones be made bread. But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Endelea, endelea. Endelea tu.
Then the devil took him up into the holy city and set him on a pinnacle of the temple, and said unto him, If thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, He shall give the angels charge concerning you, and in their hands they shall bear you up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. Verse 7, Jesus said unto him, It is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Again the devil took him up into an exceeding high mountain, and shewed him all the kingdoms of the world and the glory of them, and said to him, All these things will I give you, if thou fall down and worship me. But Jesus said to him, Get thee, Satan, get thee behind me, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and him only thou shalt serve.
Jina lake Bwana libarikiwe. Hapa kuna kitu nataka tuangalie kabla ya tuombe na tuelewe ya kwamba Yesu aliinuliwa na Roho akapelekwa ndani ya jangwa. Alipopelekwa ndani ya jangwa, maandiko inasema usiku na mchana 40 days alikuwa ameinuliwa pale katika mlima na Roho, akaishi mpaka na wanyama. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu pale mwanzoni aliinuliwa, na kuna kitu hapa nimetambua, hata wakati wa jaribu inapokuja, Inaweza kukushinda. Hakuna majaribu inaweza kukushinda. Hakuna matatizo inaweza kukushinda. Hakuna magonjwa inaweza kukushinda. Maandiko inasema huyu jamaa ambaye ni Ibilisi hakuwa amejua ya kwamba Yesu alikuwa ameinuliwa na Roho akienda kwa mlima, naye akajua nitainua huyu jamaa ama huyu Yesu nitampeleka juu ya mlima nami nimjaribu. Hata kama angemjaribu hangemweza, kwa sababu aliyemuinua ni Roho, aliyemuinua ni Roho wa Bwana. Kwa hivyo hata kama angepatana na majaribu aina gani, hangefifia, hangekosa kufaulu. Maandiko inaniambia ya kwamba akaenda akaambiwa na shetani ya kwamba ninataka unisujudu Yesu kwa sababu ya Roho aliyekuwa ndani yake. Akasema imeandikwa, glory be to God, imeandikwa. Ombi la kwanza ambalo nataka tuombe ni ombi la kusema ya kwamba Bwana niletee watu hodari ndani ya madhabahu. Baba niletee watu hodari ndani ya praise and worship. Baba niletee watu hodari ndani ya Asas. Baba niletee watu hodari, chairman wa kanisa, treasurer wa kanisa, secretary wa kanisa, watu hodari ambao watakuwa mikononi mwako. Hilo ndilo ombi ambalo nataka tuombe asubuhi ya leo. Kabla ya tuombe ombi la pili, simama juu ya miguu yako. Tulikuwa tunasoma kwenye kitabu ya Wafalme wa Kwanza pale 2 mstari wa 16, watu hodari, watu hodari, watu hodari, wazee hodari, wamama hodari, vijana hodari, wasichana hodari, worshiper hodari, watu wa kupraise hodari. Baba niletee, Baba niletee. Walikuja kwa mtumishi wako wakasema, hapa kuna watu 50 ambao ni hodari, ambao ni hodari, wataenda watafute Elija kama wamemtupa zaidi ya mlima, zaidi ya mlima. Watu hodari ambao walikuwa wamewekwa mahali fulani, watu 50. Hapa ninajua kuna watu 50 wameweka mahali fulani, ili Bwana wa majeshi wakapate kuja, wakapate kuwalete, wakapate kuwatuma. Baba watume maishani mwangu, Baba watume kwa huduma yangu, Baba watume kwa madhabahu, ambia Bwana watume watu hodari, watu ambao watabeba shida yao kama yako, watabeba shida yako kama yao, watabeba mambo yao kama yako, watabeba mzigo wa kanisa, watabeba mzigo wa kulipa kanisa. Watu hodari, wazee na wamama, vijana na wasichana, nasikia kuambia Bwana, watume, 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 niko tayari kuwapokea kwa mikono yangu, niko tayari kuwapokea maishani mwangu. Watu hodari, watu ambao hawatapinga kile ambacho umeongea ndani ya madhabahu, watu ambao watashikana mikono na kukuombea na kuombea kanisa. Hawa ndio watu ambayo Bwana anasema atawatuma, atawatuma, atawatuma. Baba watume kona zote kutoka upepo. Ninawadai asubuhi ya leo ndani ya madhabahu, ninawadai wakati wa ushirika hawatalemea manyumbani wakivua nguo. Nimekataa, hawatavua nguo wakati wa ushirika, hawatavua nguo wakati wa fellowship, hawatavua nguo wakati wa maombi.
Utashindwa na maadui.